Ya habari, leo nataka tujifunze namna ya kutengeneza gable ya nyumba na kutengeneza sambusa katika muundo wa bati. Kwa let us start na kutengeneza new project. Okay, there. Naam. Natumia ARCHICAD 19 katika window yangu ya operation system ya 64. Load. Yeah, ni open kwa namna hiyo. Yeah, this is my workplace. So nitacancel hii hapa. Yeah, hapa ndipo nitakapochora. Kwa hiyo nitaenda kwenye editing ya ukuta. Simple geometric, or use the same diet na use thickness ya ukuta nitatumia hii hapo, and then nitafanya setting ya nyumba kwa haraka haraka, naonyesha namna ya yani slab, chukua slab, edit. Let me use this one, then let me choose the cover. Yeah, carpet, it is black invoice. Okay, then you can use this one to locate location, or use this one to create here. So shift. Yeah, here then put some doors faster, quickly, the doors that I use there. And inside there, and then you need to simple window quickly inside there. Then I'm coming to kuweka roof, select roof, change angle, or this one to size, thickness, so I use 150 hapa. Maandiko geometry settings zake ziko hapa, hii ni namba nipatie 4, then okay. So shift to hold and select the slab, then use the bar space, then enter. And the roof will be drawn there along the slab, coming to 3D. You see your drawings, this is your drawing. So nataka tuweke gable end hapa, mgongo wa tembo anasema. Okay, shift click, then right click, split into single roofs, then split anyway, then shift shift G as well as and go to edit, grouping and group, control shift G to there. Now you have roof. So nitachukua hii tena, tujaribu kwanza na hii yeah, hii ni kutengeneza gable end. To remove the side, go to 3D, check.
Have you seen now what happened? Kwa unaweza ka escape, shift this wall and then go to setting, yeah, use not linked. Yo, naweka zaidi ya ukuta urefuke zaidi 5,000. Ya mpitiliza, kama mpitiliza, baadaye naenda kwenye roof na control A, click roof, control A, and then kuja kwenye trim, click hapo, bonyeza O kuorbit. Tayari nimejenga roof yangu hapo. Ya, kwa hiyo sasa hapa nataka niweke sambusa. Okay, upande huu ndio kwenye ground floor hapa naweka sambusa upande huu. Kwa hiyo hatua ya kwanza tumia line na select sehemu nataka sambusa yako ianzie. Unaweza kubadilisha rangi ya line ili uone vizuri, then select shift shift. Okay, this one will sogea hapa kwenye point hii na node ya upande huu. Na haitaki kubaki. Anyway. Okay, this one tutairudisha pia na yenyewe hapa. Sawa, nafutia, click hii, no, control Z undo first, undo. Alafu hii tutaisogeza hapa, yeah. Alafu na huyu inafanya hivi, sogeza hii weka hapa, sogeza huyu weka hapa, chukua huyu naye sogeza hapa, chukua huyu naye sogeza hapa, then check. Okay, kwa hapo unaweza ukachukua pia okay, unaweza ukachukua object fulani au window, mesh window, otherwise unaweza kuchukua object shutters hizi, unaweza kuchukua hata hii. Okay, ndio kwenye solid hapa, au click here, oh, object, ndio object yetu. Say kwenye 2D imekaaje? Tena na hii tanua. Okay. Escape, tumedrag hapa, Then go to roof, control roof, then trim. Click side, orbit. Uko tayari tengeneza gable. Kwa hiyo utaenda kwenye roof yako, control roof, change card image, coloring, more settings. Control window, do setting chap, basic setting, go move this line, then okay. Then door, control door, set the door, use this door. Fungua kwa asilimia 45, engo kwa engo sasa. Okay. Yeah. Kwa muonekano wako, njoo kwenye ground, tafuta slab. Yeah. Shusha negative 100. No change hapa, tumia earth. Kwa hiyo namna kutengeneza gable na sambusa. Control all wall, change rangi za ukuta, mode, use the material, then use me for example, no, let's use this one. Socket wife, link you, okay. Yeah, nyumba inaonekana kwa mtindo huu, then kuja kurender. Yeah, unaweza kidogo, change direction ya jua. 45 Mwasani. Okay. Preview, then see it is nice, then render. Yeah, I think.
Thank you for watching. You can, if you want to save, right click, control.